Kwa kuzingatia mafanikio ya kijeshi ya Ukraine na upatikanaji wa silaha kutoka nchi za Magharibi, baadhi ya wataalamu wanaonya kwamba Urusi hivi karibuni itakuwa na chaguo moja tu lililosalia: bomu la atomiki. Hii ni simulizi ya uongo na hatari, anasema mwandishi wa DW Joscha Weber katika maoni yake yanayosomwa studioni na Tatu Karema.
Hofu inatupooza, hofu inatudhoofisha, hofu inatuzuia kutazama mambo kwa uwazi, na hakuna kitu ambacho tunaogopa zaidi kuliko vita vya nyuklia ambavyo Rais wa Urusi Vladimir Putin anatishia kwa mara nyingine tena, kwa sababu hii inaweza kumaanisha uharibifu wetu, mwisho wetu. Hofu hii kuhusu uwepo wa sayari na ubinadamu inaweza kuelezwa kwa takwimu. Kwa mujibu wa utafiti wa hivi karibuni, asilimia 58 ya wakazi wa Marekani wanahofu kwamba Urusi inaelekea kwenye vita vya nyuklia, sawa na asilimia 49 ya watu wanaoishi Ujerumani. Wanasiasa, maafisa wa kijeshi na wataalamu wamekuwa na hofu kwa muda tayari. Mwanasayansi wa siasa na mtaalamu wa Putin Gerhard Mangott wa chuo kikuu cha Innsbruck cha Austria ameonya kupitia kituo cha utangazaji cha Ujerumani cha Deutschlandfunk kwamba ikiwa Ukraine itaendelea kuyathibiti maeneo na nchi za magharibi kuendelea kuipatia silaha za kisasa, Putin atasalia tu na chaguo la matumizi ya nyuklia, na hili linawezekana iwapo Urusi itataka kujilinda. Ni nini kitakacholeta maana zaidi kuliko kutaka kuzuia mabaya yasitokee, na ikiwa ni lazima kwa kufanya makubaliano na Putin? Lakini hili litakuwa chaguo baya zaidi. Iwapo nchi za magharibi zitakubali kuzingatia vitisho vya nyuklia vya Putin, zitashindwa kila wakati. Ukraine ingelazimika kukubali kupoteza baadhi ya maeneo yake. Nchi za Ulaya Mashariki zingehoji kwa haki kama Umoja wa Ulaya na Marekani zinasimama pamoja nazo, na jumuiya ya kujihami ya NATO inaweza tu kufuta mkakati wake wa uzuiaji. Kwa kifupi, Putin angeshinda na angeweza kutumia mbinu hii tena, kama vile mwanahistoria wa Marekani Timothy Snyder wa chuo kikuu cha Yale alivyohitimisha katika uandishi uliosifiwa na watu wengi. Kukubali kuzingatia vitisho vya nyuklia hakuwezi kumaliza vita vya kawaida nchini Ukraine. Hata hivyo, kutafanya kuwe na uwezekano wa baadaye wa vita vya nyuklia. Hofu daima ni mshauri mbaya, hasa katika hali kama hizo. Uthabiti, umoja na nguvu vinahitajika ili kuzuia vitisho vya atomiki. Uzuiaji unapaswa kuwa kuaminika na thabiti, kwani kitu kingine chochote kitachangia kumtia moyo Putin. Hiki ndicho kilichotokea mwaka 2013 wakati rais wa Marekani Barack Obama alipotoa tahadhari kuhusu matumizi ya silaha za kemikali nchini Syria. Tahadhari hiyo ilipokiukwa na kiongozi wa nchi hiyo Bashar Assad aliyeungwa mkono na Urusi, nchi za magharibi hazikuingilia moja kwa moja vita hivyo. Hili pia lilitokea mwaka 2014 wakati Urusi ilipotoa kwa nguvu eneo la Ukraine la Crimea kinyume na sheria za kimataifa, huku nchi za magharibi zikitizama tu. Matukio hayo labda yalimhimiza Putin kuishambulia Ukraine mwaka huu. Hofu ndiyo hasa Putin anataka kuzua kwa vita vyake vinavyohusisha silaha za kijeshi, nishati na taarifa potofu. Ingawa ni haki ya kuwa na wasiwasi kuhusu janga la nyuklia, ni muhimu pia kuwa makini. Kwa kufanya hivyo, tutakumbuka kwamba Putin amekuwa akitishia kutumia silaha za nyuklia tangu mwanzo wa vita, lakini bado hajachukua hatua za kuunganisha nguvu za nyuklia. Kwa hiyo, usiogope kamwe. Putin mwenyewe ana mengi sana ya kupoteza.